Wekeza Tanzania inaletwa kwako na Azania Bank.
Naam, uhali gani mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi chako cha Wekeza Tanzania, ambapo lengo letu ukiwa sebuleni kwako unafahamu kwa uzuri masuala mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Wekeza Tanzania hii leo tupo ndani ya mkoa wa kibiashara, nao ni mkoa wa Dar es Salaam. Karibu nikiwa katika barabara ya Bagamoyo, eneo la Victoria, miongoni mwa eneo ambalo linaonyesha muonekano mzuri sana katika nchi yetu. Na hii leo kwenye Wekeza Tanzania tunaenda kuangazia uwekezaji kwenye sekta ya usafirishaji. Tupo kwenye mwendo kwenda kutazama uwekezaji aliyofanya Ali Masoud. Huyu ni mchoraji katuni maarufu nchini Tanzania, ambapo tunamfahamu kwa jina la Masoud Kipanya, ambapo pia ni mtangazaji. Yeye amewekeza kwenye uzalishaji wa magari ambayo yanatumia umeme. Je, uwekezaji wake unaendelea vipi? Ameshaonyesha gari moja ambalo limekamilika. Nini ambacho kinaendelea? Hili ni lengo la Wekeza Tanzania, kukuonesha maendeleo ya uwekezaji ambao unafanyika hapa nchini. Mimi ni Vumilia Mwasha, tukiwa tunapewa nguvu vilivyo na Benki ya Kizalendo, Benki ya Azania, ambayo inahakikisha kwamba tunawafikia wawekezaji mbalimbali ili wewe Mtanzania uweze kuelewa masuala ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Tafadhali ambatana nami hatua moja baada ya nyingine, tukiwa tunaelekea site kuangazia uwekezaji wa magari ya umeme na KP Motors ya Masoud Kipanya. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, sasa tunaanza hatua moja baada ya nyingine kukuonesha uwekezaji huu uliofanywa na Ali Masoud almaarufu kama Masoud Kipanya, mchora katuni maarufu nchini Tanzania, lakini pia mtangazaji, ambapo tunakuja kushuhudia sasa gari la umeme ambalo ametengeneza na uzalishaji wa kampuni yake ya KP Motors ambao umeanza. Lengo kubwa ni wewe Mtanzania uweze kufahamu tunavyosema kwamba Mtanzania mwenzetu amewekeza kwenye kuzalisha magari ya umeme, tunamaanisha kitu gani kwa nchi yetu na ni uwekezaji ambao una manufaa kiasi gani kwa nchi yetu tunapokuja kupata bidhaa ya gari ya mizigo ambayo imeandikwa Made in Tanzania. Na kwa kuanza, tuanzie kwa kutazama gari yenyewe ambayo imeshakamilika na ambayo imeoneshwa kwa Watanzania na tukafahamu kwamba Masoud Kipanya ametengeneza gari ya umeme. Na baada ya hapo tutaelekea site kama ilivyo kawaida ya Wekeza Tanzania, ambapo ni kwenye karakana uweze kushuhudia hatua moja mpaka nyingine mpaka tunakuja kushuhudia kitu kama hiki. Na hapa Masoud Kipanya mwenyewe ndiye atakayetuonyesha hatua moja baada ya nyingine, alafu tutaambatana naye moja kwa moja mpaka kwenye karakana yake ambapo ipo ndani ya shirika la maendeleo ya viwanda vidogo SIDO mkoa wa Dar es Salaam, ambapo shirika hilo liko eneo la Vingunguti. Karibu sana Masoud. Mengi zaidi mimi na wewe tutaongea kule karakana ili Watanzania waweze kuona kwa macho kabisa kwamba hili ni gari ambalo linatengenezwa hapa Tanzania. Lakini kwa kuanza tu, mapokeo yake baada ya sisi kutuonyesha Watanzania hili gari yamekuweje?
Wameshtuka sana na yani nafikiri wengi bado wako kwenye homa kwa sababu wanajua watu nayo wametengeneza magari, lakini kufika level ya kufanya finishing kama hivi, sio kwamba sisi tumetengeneza gari zuri sana, lakini ile tumejitahidi, tumeenda hatua mbele zaidi kuhakikisha kwamba ukiona uone useme kwamba jamani, na hii pia ni gari. Umeelewa eh? Hatukukatakata tu mabati mabati tukayaunganisha unganisha, tulihangaika sana kuhakikisha finishing inakuwa nzuri. Kwa hiyo watu mapokeo ni kwamba wengi wameshtuka. Kuna ambao wameamini, Na wamepongeza na wamefurahi kwamba tumewasaidia kuwaamshia ndoto zao. Unajua Watanzania wengi wana ideas za vitu vingi vingi, lakini inawezekana ukiangalia kitu ambacho kimeshatengenezwa kinakukatisha tamaa. Unajua leo unaweza ukasema kwamba sasa kama kuna magari yote haya mimi natengeneza nini? Kumbe hapana, innovation inaruhusiwa, yani kwa sababu bado miaka inakuja. Walipoishia hawa, kwa mfano sisi tunataka iwe smart car. Leo tunaiita gari ya umeme kwa maana ya kwamba unachaji, haitumii mafuta. Lakini ni kwamba tunataka iwe smart car. Hii maana hii ni kama sample, ni kama prototype. Lakini tunataka iwe smart car kiasi kwamba functions nyingi humu zinazofanya kazi ziwe ni yani unagusa au hata unaiambia inafanya, na inawezekana. Watu wataalamu ambao wanajua kucheza na sensor na vitu vingine vyote inawezekana.
Na sisi wamama tunaweza tukaendesha kwa maana ya kwamba ni auto na mambo kama hayo.
Yes, kwa sababu hii ni rahisi. By the way, tutakapokuwa tumekamilisha, tukiachana na hii ambayo sisi tunaita ni kama sample ambayo tumeionyesha kwa watu, zitakazoanza kutoka zitakuwa zina vijitabu kabisa ambacho ni manyo ambayo inakuonyesha. Ingawa kuendesha kwake gari bado ni rahisi, kwa sababu ukichukua ufunguo ukiweka hapa, ukipeleka tu kulia, dashboard ikiwaka, ukikanyaga unaenda mbele. Hapa kwenye hizi zinazokuonyesha P, D na R kwa maana ya parking, drive na reverse. Ukiweka reverse kwanza inakupa ishara, utasikia tip tip, ukikanyaga unarudi nyuma. Kwa hiyo gari hamna ugumu.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Masoud Kipanya, jina lake kamili Ali Masudi, mkurugenzi mtendaji wa KP Motors ambao ndio wanaotengeneza magari ya KP ambayo yanatumia umeme made in Tanzania, ambapo Wekeza Tanzania hii leo tunataka kufahamu hatua moja baada ya nyingine. Hapo alikuwa anatupa utangulizi tu na tulitaka kuonesha bidhaa ambayo tayari imeshakamilika, lakini Masoud Kipanya bado nitakuwa naye hatua moja mpaka nyingine kwenda sasa kwenye karakana ili uweze kuona uwekezaji huo na anavyotengeneza hatua moja baada ya nyingine, pamoja na maswali mengine muhimu sasa tutayajua huko karakana. Karibu sana kwenye Wekeza Tanzania. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, baada ya kujionea gari lenyewe sasa la KP Motors ambalo limeshakamilika na linasubiri kwa ajili ya kupewa viwango vya shirika la viwango nchini TBS ili liweze kuingia barabarani. Kama lengo la Wekeza Tanzania ilivyo ada ni kuonesha pia hatua moja baada ya nyingine kwenye uwekezaji pamoja na uzalishaji, ambapo hapa nilipo hivi sasa nipo ndani ya karakana ambayo inatumika kutengeneza magari haya ya KP Motors, ambapo tunataka tukupitishe hatua moja baada ya nyingine ili uweze kujionea utengenezaji wa magari haya, na tutaona utengenezaji hatua moja baada ya nyingine, huku tukiwa tunaendelea kulifahamu kwa uzuri gari hili la KP Motors ambalo linatumia umeme. Kwa hiyo ni safi kwa maana ya utunzaji wa mazingira, lakini pia kwa maana ya gharama za mafuta kwa wale ambao wanatumia magari haya, kwa maana ya kwamba litatumika kwa ajili ya kubebea mizigo wenye uzito wa nusu tani, yani kilo 500. Karibu sana, tuambatane pamoja. Hili ndio lengo la Wekeza Tanzania. Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, tupo na mwenyeji wetu Ali Masudi maarufu kama Masoud Kipanya, ambaye atatutembeza sasa hatua moja baada ya nyingine ndani ya karakana hii, ambapo yeye ndiye mwanzilishi wa gari hili la KP Motors, lakini yeye ndiye mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya KP Motors. Hatua moja baada ya nyingine. Habari za wakati huu Masudi?
Safi kabisa, nashukuru. Karibuni sana kwenye karakana.
Asante sana. Asante sana. Tumeona karakana yako na tunaona magari mawili hapa yakiwa yanatengenezwa. Tuambie kidogo kuhusu karakana.
Kama ulivyowatambulisha watazamaji kwamba tuko ndani ya SIDO. Tuko hapa tangu mwaka 2019. Mwaka 2019 ndio tulipata hili eneo, tukaanza kulifanyia ukarabati kwa sababu haya ni majengo ambayo yamekuwepo tangu miaka ya 70. Kwa hiyo wapangaji mbalimbali, watu mbalimbali wamekuwa wakija Kwa hiyo ukipata hiyo mwaka 2019 unakuta kuna mtu alikuwa tayari analitumia, na unajua sehemu ya karakana inavyokuwa inaharibika, ardhi chini inavyokuwa, sakafu kumradhi, sakafu inavyokuwa. Kwa hiyo tulipopata mwezi wa 12 kuna kazi kubwa sana tuliifanya ya kuweza kuweka sawa, kurudisha umeme, kuweka mambo sawa, na mpaka ilipofika mwaka 2021, 2020 kumradhi, ndio tukaanza sasa rasmi. Na yenyewe pia tulichelewa, hatukuanza miezi ya kwanza kwa sababu ya corona. Tulikuja kuanza kama mwezi wa 7. Kwa hiyo hapa ndiko ambako gari ambayo Watanzania wameiona na wameifurahia, lazima niseme, na wameishangaa, hapa ndipo ilipotengenezwa. Na timu yangu utaiona ni ya watu wachache tu. Wakati mwingine mimi pia nikiangalia nasema hivi gari imetoka hapa, unashangaa, huamini, sababu huoni mitambo, huoni mawaya waya wala nini, lakini hapa ndiko ambako ilipotoka. Na utagundua kwamba ili kutengeneza gari wala havihitajiki vitu vya kutisha sana.
Unaona nini sasa kutokana na mazingira haya ulionayo kwa sasa hivi, na umeshazindua gari na gari sasa hivi tunaona kwamba imeshaanza kupendwa, tutarajie nini? Bado tutaendelea kuona kwenye mazingira haya?
Kwa hapa, yani muda si mrefu itabidi tutoke, aidha tubaki humu ndani SIDO kwenye eneo kubwa zaidi, au twende nje ya SIDO. Kwa maana katika hali ya kawaida ukiangalia ile eneo, tunahitaji eneo ambalo ni mara 6 au 8 ya hili, kwa sababu hapa tu umeona kuna gari mbili ambazo zinatengenezwa, lakini sasa hivi nafasi haitoweza kutosha. Ile ya tatu ya kwanza ambayo ilikuwa imeshatengenezwa ikija hapa nafasi haiwezi kutosha. Kwa hiyo muda si mrefu tutajikuta tunahitaji sehemu ambayo ni kubwa zaidi.
Umeonyesha ile falsafa kwamba tunaanza kidogo tunaenda pakubwa. Twende sasa kwenye utengenezaji wa magari. Tunaona unaendelea na sasa hivi yako mawili.
Ndio.
Kuna oda zote ambazo umeshaanza kupata?
Oda zipo. Kwa mfano kuna gari tatu ambazo zinasubiriwa na watu wa mchongo pesa, wao wananunua alafu wao wenyewe wanajua wanafanya nini kama zawadi. Lakini pia kuna mtu mmoja ana kiwanda cha kutengeneza hivi vitu ambavyo watoto wanatafuna tafuna, sijui chama nini, anataka moja na wanataka rangi yao. Lakini nakumbuka alipokuja katibu mkuu wa CCM alituambia CCM wanahitaji ya kwao ya kijani. Wastani wa gari 5 ambazo tunaziona kabisa oda zake ziko pale. Yeah.
Kizungumkuti mpaka sasa hivi tunafahamu kwamba ni viwango. Gari lako bado halijathibitishwa kiviwango, na shirika la viwango nchini TBS likuambia upeleke kwa ajili ya viwango. Sijui mpaka sasa hivi mmefikia wapi?
Kwa TBS ni utaratibu wa kawaida kwa bidhaa zozote kwa Tanzania, kwa watu ambao hawafahamu, TBS ndio bodi ambayo inaangalia viwango ili sisi walaji tule vitu vilivyokuwa salama, ima kwa kula ama kuviendesha ama kuvaa. Yani katika hali ya kawaida kila nchi ina utaratibu wa kuwa na taasisi yake ambayo inatazama ubora. Kwa sisi haujatushtua kwa sababu ilikuwa lazima tupite, na walikuja hapa kiwandani wakatuona na wakatuelekeza tunachotakiwa kufanya, ambapo ni kupeleka gari. Nadhani inapelekwa wiki hii Alhamis, na wenyewe wamesema ndani ya siku 2-3 watakuwa wameshapata kujua na kutuelekeza hatua gani za kupitia.
Mtazamaji wa Wekeza Tanzania, bado tukiwa tunaendelea kumuuliza mkurugenzi mtendaji wa KP Motors Ali Masudi maarufu kama Masudi Kipanya kama unavyomfahamu kwenye tasnia ya uchoraji vikatuni, lakini kwenye utangazaji tutapita hatua moja baada ya nyingine huku tukiwa tunamhoji maswali mbalimbali ya msingi. Masudi, tunaanzia wapi tukija kwenye karakana yako?
Hii ni ile shepu ambayo ukiangalia ile gari yetu ambayo imeshatengenezwa, hii ni pale mbele, ni bumper hili. Kuna utaratibu wake ambao huwa tunatumia kulitengeneza. Kuna kitu tulichokitengeneza ambacho ukishakata bati ukiliingiza pale unakuwa unachoma. Safi sana, analetea huyu uone. Hili sio bonnet. Hii sio bati. Hii ni plate. Ukiangalia nikisema plate maana ni kwamba unaona unene huu milimita zake ni nyingi, sio bati, ni milimita 2 hizi, ambapo sisi tumeichonga hii kwa sababu kwa mkiwa na fedha, mkiwa na mashine, hizi shepu zote mnazipata kwa kubonyeza kwa sekunde 2 tu. Lakini sasa mkiwa na njaa kama sisi, inabidi mtumie akili kutengeneza vifaa vitakavyowasaidia kutengeneza vitu. Sasa unaona ili dude hili tumelichonga, unachofanya wewe Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kukata bati la shape hii, unalilaza hapa, sawa? Alafu unakata bati la shape hii, unalilaza hapa. Umenipata? Unachofanya unachoma. Kwa hiyo unakuta hii maana yake hii ni kwamba itakuwa inakupa kila shape ya gari, boneti yake itakuwa ni vile vile, hakuna kukosea. Umeona eh? Kwa hiyo maana ukikata hili bati likikatwa, alafu likikatwa na hili juu, ukilipachika hapa, hii inakusaidia kuzuia kiasi kwamba hawa mafundi wanaokuja kuchomea wanachoma kiurahisi bila yenyewe kucheza cheza. Ikikamilika unaifyatua tu pap pap, imetoka, imekamilika. Sasa sisi hii imetupunguzia kazi kwa kiasi kikubwa mno. Umeona eh? Na tuna uhakika wa kutoa maboneti ambayo yote yanakuwa yanafanana.
Mpaka gari moja ile ambayo imeshakamilika imegharimu kiasi gani?
Si utakimbia nikikutajia hapo.
Sasa ndio Watanzania wanatakiwa wafahamu ili tujue huo uwekezaji.
Sasa ile gari ile tofauti yake ni nini? Kuna gharama, yani kuna gharama nyingi sana ambazo ukipiga hesabu, mimi nilipiga hesabu bila kuangalia marudio ya mabati yale ambayo tulikuwa tunakata, tunavunja, tunatoa, inafika milioni 80.
Milioni 80.
Lakini sasa uwezi ukasema kama hii ni milioni 80, gari utauza milioni 90 kupata faida.
Sawa. Baada ya hatua hii tunaelekea wapi tena?
Hizi ni tunaziita ni parts. Sawa? Hizi ni parts mbalimbali ambazo zinatengenezwa, ambapo nimekuonyesha tu mfano, lakini moja kati ya vitu vya mwanzo, hii ni reli tunatumia sisi kutengenezea chassis. Material hii unayoiona. Na hata TBS wanachokwenda kuangalia pia ni ubora wa material mnayotumia kutengenezea chassis. Wanaangalia upana wa hii, umeona ubora. Sasa kwa hiyo sisi hii unayoiona ni reli. Kama nilivyokuonyesha kile kifaa cha kutengenezea bumper, hii pia tunaitumia kwa ajili ya kutengenezea chassis. Ndio ambayo inakuwa chini, ndio ambayo inabeba gari. Sawa, yenyewe inakuwa mwisho wa siku inakuwa connected na matairi, lakini yenyewe ndio ambayo inasababisha gari iwe yani mzigo nini, hata impact yake kama ikipata ajali ni chassis. Kwa hiyo sisi unaona hiki tumetengeneza hii reli maalum na yenyewe pia hiyo kishida shida. Sasa hii anachofanya vijana wangu, anaitandika hapa, kwa mfano akiitandika hapa, anakuja anakata kipande anakitandika hapa, anakata kipande anatandika hapa kama hivi. Sawa, alafu akija hapa anafata hii reli jinsi inavyokwenda. Kwa hiyo ina maana atakata hapa, akikata anakilaza. Kwa hiyo analaza katika hiyo mifereji yote, alafu anachoma.
Na kwa nini uliamua kuwekeza sasa kwenye utengenezaji wa magari?
Mimi napenda nani project ngumu ngumu. Mimi project nyepesi sizipendi.
Lengo ya Wekeza Tanzania hii leo ili mtazamaji wa TBC1 uweze kushuhudia, na ndio lengo letu, tukupitishe hatua moja baada ya nyingine tukiwa tunawezeshwa vilivyo na Azania Bank. Ni kweli kwa maana ya kwamba Masoud umekuja na kitu ambacho ni kipya, ndio maana kimeshangaza kwa kaliba yako, labda mchora katuni, mtangazaji, na kitu ambacho umekuja nacho ni kweli kwamba kimeshangaza. Ndio maana tunataka Watanzania waamini ndio tumefanyia hapa.
Wajue kama tumefanyia Sasa nataka watu waelewe kuna baadhi ya vitu sisi hatutengenezi kila kitu. Kwa mfano kuna mikono hapo unaiona chini, sijui matairi end na makorokoro mengine, kuna vitu ambavyo tunavinunua kwa sababu hata viwanda vya magari havitengenezi kila kitu. Chassis tumetengeneza wenyewe, lakini hiyo mikono, mifumo hiyo ya spring, yote hiyo ni vitu ambavyo tunanunua kutokana na size ambayo sisi tunaitaka, alafu tunakuja tunafunga. Sasa hivi vitu tunavyovinunua vingi vinatoka nje. Sawa, lakini sisi tunataka sasa kwa kutumia gari ya KP kiasi kwamba hivi vitu vya chini vitengenezwe hapa hapa.
Vipi kwa upande wa serikali, kuna Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Nataka kufahamu hii ulichokuja nacho unatangaza Tanzania. Unakuja na bidhaa gari made in Tanzania. Kwamba sisi ndio tunatakiwa tuwe proud. Ni kwa kivipi serikali na kusapoti na kukubeba?
Hicho kitendo cha kuona TIC wanatubeba maana yake ni serikali. Kwa sababu unapoizungumzia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara, TIC iko ndani. Kwa sababu wizara ile ni mama, alafu ana watoto wake ambao wao ndio wanakushughulikia. Watu kama COSTECH ni watoto wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Watu kama DIT ni watoto wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo hata unakuta jana nilipigiwa simu na Profesa Mkenda, waziri wa elimu. Alinitafuta mwanzoni kabisa.
Jana akanipigia simu akaniambia, Masoud, hongera sana, na akawa anataka kujua. Unaona sasa waziri anataka kujua taasisi zake zimeshakufikia kwa kiwango gani. Kwa hiyo ndio namwambia kwamba COSTECH tuko nao, tunaendelea nao vizuri. DIT tutakuja tutawatumia pia kwa sababu kuna teknolojia ambazo tutazihitaji. Hizi za vifaa vya kuwepesisha kazi tutazihitaji. Na tena wengine. Kwa hiyo kila eneo ambalo linahusika. Na tena walinitumia tena message Wizara ya Uwekezaji, wakaniambia Masoud, unaendeleaje? Yaani wapi? Wanataka kujua. Kwa hiyo unakuta hata ina maana TBS iko chini ya Wizara ya ni viwanda, manake biashara, uwekezaji, viwanda na biashara. Kwa hiyo ina maana wizara anataka kujua mikono yangu inakusaidia vipi. Ina maana kukiwa kuna mkwamo ndio utawaambia. Lakini sasa hatujapata mkwamo kwa sababu TBS wametutafuta mapema sana, COSTECH walitutafuta mapema sana, TIC tuko nao kabla hatujazindua gari. Umeelewa? Na eneo hilo mimi mwenyewe pia nalishangaa kwa uzuri kwamba hakuna ugumu. Umeelewa? Na hiki nadhani pia litoke somo kwa, sijui, sitaki kuamini kwamba wewe Masoud kwa sababu wewe ni Masoud Kipanya. Mimi naamini ukitengeneza vitu vyako vizuri, hawa watu wanakusikiliza na sehemu ya kukusaidia wanakusaidia.
Sasa mtu labda ana safari yake ya kwenda mbali zaidi ya hiyo kilomita 60. Nini tunatarajia huko mbeleni?
Watanzania wanatakiwa wafurahi kwanza sisi kuwa na gari. Wengi hawajui kwamba kinachosababisha mwendo mrefu sio gari, ni hizo unazozisikia betri na mota yake. Tena hasa hasa betri. Mwendo mrefu ni betri. Sawa? Ile gari ambayo tumeionyesha, ile tumeweka betri, sisi tunaziita ndogo za kawaida kwa sababu tumeweka betri 5 zenye volti 12 12 zinazokupa volti 60. Mimi nikiwa na volti 60, mwendo nitakao kupeleka ni kilomita 80 tu. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hizi namba za hizi volti zikiongezeka, ina maana na mwendo unafanya nini? Unaongezeka.
Lakini kwa nini uliamua na vimagari vya mzigo na kwa nini uzito wa nusu tani?
Tuliamua magari ya mizigo kwa sababu tuliona kwenye soko ndiko kwenye biashara kubwa zaidi kwetu sisi kama kampuni. Umeelewa? Kwa sababu kila anayefanya kitu mwisho wa siku anataka kupata faida.
Umeshakuwa mkubwa sasa hivi, KP Motors tayari ishakuwa kubwa, umeshaanza kupata oda, mashirika mbalimbali yanatusikia, serikali inatusikia. Pengine unahitaji kama mtaji wa kiasi gani kuhama ili kwa ajili ya kukuza uzalishaji zaidi?
Tukipata dola milioni 1.5, nazungumzia bilioni 3, yani tuna uwezo wa kuanza, pamoja na kwamba viwanda vikubwa vya magari duniani unaweza ukasikia wanawekeza dola bilioni 5 labda kwenye gari moja tu, lakini sisi tunaweza kwenda sasa vizuri kwa sababu tunazungumzia hapo kupata eneo na kulijenga eneo kubwa ambalo nimekwambia karibu mara 6 au 8 ya hili, kuweka mashine chache ambazo kwa sababu tunataka kazi kubwa sana ifanywe na mikono ya vijana na watu kwa ajili ya kutengeneza ajira.
Nini ambacho hujawaambia Watanzania kuhusu KP Motors?
Kwanza kuwaomba watupokee, watukubali. Hatuwezi kuanza tukiwa tumekamilika kwa 100%, lakini tuko serious na hili jambo. Yes.
Sawa, hiyo kauli yako ya mwisho na mimi ndo naichukua, uko serious na ile.
Tuko very serious na hili jambo. Wewe kama miaka miwili tulikaa kimya, nyinyi hamjui, alafu tumefikia hapa. Huku tunakokwenda tunakuona kwa pesa, kwa sababu leo nyinyi mnatuunga mkono, mnatupa nafasi, na navishukuru sana. Mimi nafanya kazi kwenye chombo cha habari au vyombo vya habari kwa maana ya magazeti na redio na TV, lakini navishukuru sana. Mchango wao kwa KP Motors ni mkubwa mno.
Asante sana Ali Masudi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Wekeza Tanzania, huyo ni Ali Masudi, ali maarufu kama Masoud Kipanya, mchora katuni maarufu hapa nchini Tanzania, lakini pia ni mtangazaji ambaye ametutoa kimasomaso kwa kuwekeza kwenye utengenezaji wa magari yanayotumia umeme, ambapo mtazamaji wa Wekeza Tanzania, ni matumaini yangu kwamba umeliona kwa uzuri, kuanzia gari ambalo limeshakamilika, lakini Kwenye karakana yake hii ambayo ndiyo inayotengeneza magari yenyewe ya KP Motors, magari ya mizigo ambayo yana uwezo wa kubeba mzigo wa nusu tani. Ujumbe wake ni kwamba Watanzania tupende vya kwetu, kwamba penda bidhaa ambayo imeandikwa Made in Tanzania, na pia tupeane sapoti, na ndio lengo la Wekeza Tanzania, kukuonesha miradi mbalimbali ya uwekezaji ambayo inaibuliwa hapa nchini inaendelea vipi, hatua zake zimefikia wapi, kama ambavyo Masoud Kipanya amezindua gari lake. Lengo letu leo ilikuwa kuonyesha maendeleo yake yako vipi mpaka sasa hivi, na ni matumaini yangu kwamba umeelewa kwa undani baadhi ya mambo ambayo ulikuwa uyaelewi kwa uzuri. Nishukuru sana Azania Benki kwa kuendelea kutushika mkono Wekeza Tanzania, kuhakikisha kwamba mtazamaji wa TBC1 unaelewa kwa undani mambo mbalimbali ya uwekezaji yanayoendelea hapa nchini. Azania Bank ambao wamekuwa washirika wakubwa sana wa kuwawezesha wawekezaji. Nimshukuru sana mwongozaji wa kipindi cha Wekeza Tanzania Neligwa Muggitu kwa kuhakikisha kwamba unapata kipindi cha Wekeza Tanzania katika ubora wake. Na mpaka wakati mwingine, asante sana kwa kuendelea kutazama TBC1, ukweli na uhakika. Mimi ni Vumilia Mwasha.
Wekeza Tanzania imeletwa kwako na Azania Bank.